Bahati Musanga Erasto, gavana wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na wanamapinduzi wa AFC M23, aonye watu wanaokuwa na kundi mbalimbali zinazokuwa katika sekta ya pesa za mikopo, haswa wanaotumika katika kile wanachoita likilimba, kuwa uangalifu na matapeli. Bahati Musanga amesema hayo wakati wa mkutano wake na kundi moja la Ngenda Wagira. Inosa Munyemana ni mshauri wa gavana Bahati Musanga Erasto.
Asante. Tumekuwa na watu ambao wanajiita kuwa réseau kwa majina ya Réseau Nyenda Wagira. Ni kama mkifransa wanaita c'est kama tontine ambayo tuliweza kujua ndani ya mji wetu hapa mbele. Tumekuwa nao ili liwali aweze kutoa mwangaza na mwelekezo fulani fulani. Unajua, kuongoza ni kuhakikisha kama kwa kweli unaweza kuprévenir mambo yote ambayo inaweza kutokea nyuma, na kwa hiyo ndiyo liwali amewaitisha ili awaambie, kwa kuwa hii mambo imefika kabla hata sisi, imeanza kabla sisi uongozi wa AFC M23 tuweze kufika ndani ya mji wa Goma, na kwa kuwa kweli tumekuta hii hali haiwezi kusema sisi hatuta kuhakikisha kweli kama tunajua hao watu wanatumika namna gani, pesa wanaziweka wapi na pesa wanaziweka fasi gani ili ziweze kutoa faida. Tumefuatilia yote na tumeweza kuweka, liwali ameweka commission ku niveau ya province, na hiyo commission inaendelea kufanya kazi. So mambo ambayo imetokea, mpango wa kwanza imetokea ni kusema liwali anakubali kama wanaweza kuendelea hizi kazi zao, lakini wakiheshimia mambo mawili au matatu. Ya kwanza, inabidi amewaomba waweze kujiconformer kusheria, kwa kuwa imekuwa association ndogo ambayo inachukua pesa za watu na wanatoa pia faida, sio tena association ambayo tunaita ndani ya lugha ya Kimombo ASBL, lakini hii inakuwa société ama microfinance yenye ambayo inachukua pesa za watu na inapasha kuappliquer sheria, inapasha kujiappliquer kufatana na namna gizi wanachukua pesa za watu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tumewaomba kwanza waendelee kwa kuwa wameanza kupea garantie hiyo ambao kuna pesa ambazo tayari wameweka ndani ya bank na hizo pesa zitasaidia kama kuna kuywa kitu kimoja ambayo kinaweza fikia baadaye, itakuwa mwanzo ya kuanza kurudishia raia pesa zao. Na kwa hiyo hiyo hali tumewaomba pia au wa responsable au wa membre fondateur et membre d'honneur waweze kutoa vyeti vyao vya maparcelles, kwa kuwa kama wanakimbia, kama wanaenda, kama hatuwaone hizo maparcelles za kwao, ndio tutaanzia ili tuweze kupea kurudishia raia pesa zao, na tumekubaliana kwa hayo, na ndio maana umeona mbele ya liwali wa jimbo, mbele ya raia yote ya mji wa Goma wametoa déclaration ya kuwa wao wote wako liés, wako pamoja na wanaambatana ndani ya yote ambayo inaweza kutukia.
Furahimu Banzura Joseph, mkuu kiongozi wa shirika hili, amezungumza nasi baada ya kutoka katika ofisi ya gavana na kusikilizwa na viongozi wa mkoa huu.
Mi ni Furahimu Upanzura Joseph, nikiwa directeur wa Réseau Nyenda Wagira. Wagira inamaanisha ninafurahi wakati mwenzangu anapata, furahia mwenzako naye apate. Donc Nyenda Wagira, c'est-à-dire j'aime Katia.
Mlianza wakati gani na inahusu nini?
Hii réseau ilianza kupitia vikundi vya AVEC na ika ya AVEC yenye ilianza mu 2021, en janvier 2021. Mena kuona kuendelea kwa AVEC, tukakuya anza réseau tarehe 24 ya mwezi wa pili mu 2024.
Kazi yenu ni
Na kazi inayofanyika ni kwamba tunasaidiana kwa kupatiana, tunapana mkopo ama mtu anaweka pesa na anapata faida fulani fulani kupitia pesa zile zimeingia.
Kwa kuwa mwanamemba inaomba nini?
Kukuwa mwanamemba, kuna mwanamemba mwenye naweza kuwa ni simple, ule anakuya na $250, na kuna kuwa mwanamemba mwenye ni membre d'honneur, anakuya na $2600.
Sasa nikitia kwa mfano dola 20 ve dolari kwenu, nitapata ngapi baada ya siku ngapi?
Ukitia pesa sawa $250, Wakati wa sasa wenye tumeingia ndani ya application Ngenda Wagira inakusaidia kupata pesa au moins double ya ile pesa mu délai ya 30 jours unaweza kumezipata, paske nyuma yako kunapaswa kuwa kumekuwa watu 12 nao wenye wameleta ile pesa pour que ukuwe na haki ya kupata ile 500. Mena sie tumeanzia ndani ya kanisa ndiyo, mais ni sisi ni raia population ambayo tunapenda tuendelee sisi kwa sisi, paske pesa hizi tunazozitumikisha zinatoka ndani ya population na zinarudia ndani ya population.
Lakini hiyo pesa mnasema unapana $250 kwa kisha unapata faida, mnachuruza nini pour ile faida ipatikane? Sababu watu Goma wanakumbuka vitu kama vile Dutch, kama vile Marina ambayo ilikula pesa nyingi za watu. Sasa nyie garantie gani mko nayo kupatia watu ili pesa zao zisipotee?
Nitarudia ya kwanza, kama tunatumika sie d'une manière authentique, namna tunatumika sawa malikirimba likirimba, mnaweza kujiorganiser watu 10, mnakubaliana kupatia kila mtu $100, $100. Huyu mtu sasa atapata hizi pesa, atazipata ni $1000 kama mko watu 10. Ni kusema huyu mtu hakufanya kazi yoyote, lakini sababu mlikubaliana kuungana anazipata. Mena si yetu ni kikundi ambayo yenye namna yetu ni organisation toujours ni likirimba menye iko développée de sorte que kwa namna gani? Parce que likirimba yenye tunajua kwetu inakuwa na namna si tunajua kama mwenzetu tunajuanaka kwanza kukile kia zamani, ilikirimba yetu ya zamani tunajuanaka, tandis que huku kwetu hatujuane. Mwenye atajua kama hizi pesa zimekuya zitapatiliwa mtu fulani ni administrateur wa réseau, mais wengine hawatajua pesa zinatoka wapi. Ile ndio tofauti ya kwanza. Ya pili, kule mumalikirimba ukikosa pesa wanaweza kukufunga. Ndio tuseme tulikupatia kwa wewe mumoya, mesa tunafika kwa mwingine unazikosa. Siku sie tutakufikia wanaweza kukufungia. Mais huku kwetu mu réseau, une fois umepata zile pesa, ni pesa zako, hakuna mwenye atakufunga.
Na garantie gani unapatia population?
Garantie yenye inaonekana ya population ni wale wa membre d'honneur wenye wamejikusudia kufanya kuanzisha hii kitu kusimamia, ni wale njo garantie yenye tunapana ku population, parce kusikuwe mtu wa kufikiria kama anaweza kosa pesa zake hata kidogo.
Tumesikia.
Ambako wameombwa kuendelea na kazi zao wakishika sheria, haswa wakihakikisha usalama wa pesa za watu.
Nawaza sie hatuwezi kuenda kinyume na autorité ile yenyewe amesema, tutatembea ginzi anaongea.
Ila litahakikisha linafata sheria na kulinda pesa za wananchi wa Goma ambao ni memba wao.
Lakini ya matière ya finance, garantie ya kwanza ni document ya parcelle.
Oui.
Hakuna bank inaweza pana pesa bila garantie ya parcelle. Kwa nini hamupendi pana document zenu? Hamuoni kama ni namuna ya ku na wenye wanapana pesa wanaweza kuogopa sasa, unasikia mpane garantie ya zile document, sababu chama ime wa garantir kama mkapana zile document zitawekewa vizuri na mtajua nafasi ziko. Mnaogopa nini?
Nimetangulia kusema pale, kwa hii dunia sisi tu ni wasafiri, ni wasafiri. N'importe quand kifo kinaweza nikuta kwenye niko. Kama niliachilia document nitakuwa jamaa yangu itakuwa ya nani? Na nyie tunawaomba mtusaidie kutuelewa. Nawaza kome tuko mu finance eke pesa ndio zenye tunatumika nazo na pesa tumeziweka kwa kupana garantie. Ni vyema mtuelewe kama ba autorité wetu.
Na ijapokuwa hiyo pesa ya ile nani, pesa ya batu nyinyi mnaziweka, mnakamata pesa ya watu, ha? Unakatala kupana document yako, c'est-à-dire kuko kitu unaficha kule nyuma inatuma ile document unaiogopea.
Mina nasema hivi, sie hatuweke pesa za watu, ile naweza kuiretirer pesa zinatokaka mu population na zinarudia kwao, na ndio maana ninasema mtu wa kuniletea mafikira kuwazia se ya kuko stock ya pesa haiko, ile stock ya pesa haiko. Mimi najua ni bangapi batakuya faire retrait na ni bangapi selon seve mimi napokeaka hiyo wanapasha kuya fa dépôt. Donc nina itaka watu en fonction ya seve mimi najua nina kwa na dépôt ya hivi na retrait itakuwa hivi, donc entrée égale sortie.
Kusema ase kuna kwenye zinawekwa hakuna na haitakuwaka. Ninasema hivi vile nikiwa na ushuhuda ambayo inaweza kutémoigner clair kama wakati tulianza hii kikundi waliniulizaka kuna madache, kuna maauto zimepoteza pesa zao, eske na sie hizi zetu hazitapoteaka wakati surtout ya vita, wakati ya volcan tukikimbia hii kikundi, paske nilikuwa na barassurer kama ni kikundi kile kitatumikaka na kwenye sitakuwaka, c'est un projet à durée indéterminée. Bakaniambia eske mwii vita, parce que tulikuwa nafanya assemblée générale mara na mara, bakaniuliza mu wakati ya vita eske pesa za watu hazitapoteaka? Nikawambia no, haiwezi kupotea. Pourquoi? Pesa zetu zitakuwa ziko mu population, ni kusema hata vita itakuya, tutakimbia na pesa zetu, na sasa tunarudia, tutarudia nazo. Na kikweli saa kulikuwa changement ya gouvernement na ilionekana kweli kulikuwa arrêt ya 2 semaines, mais après ma études zangu nikakutana parce que sheria haitiki uweke plus de 10,000 kwako, lazima ziweke kwenye bank. Nikakutana franga zenye ziko ku bank na zenye ziko mu population, au moins na 9% iko mu population. Nikaitisha assemblée, nikawambia hatuna lengo, hatuna muda wa kusema eti juu ya vita tutasema tunashimama. Pourquoi? Parce que franga nyenje wenye muko nazo na bamembres d'honneur bako hapa, bako batémoins, hakuna après 2 semaines kisha calme kisha kuwa tuliendelea sina activité malgré banque zilikuwa zinafunga. C'est-à-dire usiniambia si franga niko naziweka, ingekuwa zilikuwa kwa mabanque ni kumbe kwa sasa na sisi tulishafunga. Mais wakume zilikuwa mu population, si tuliendelea, kila mtu alikuwa anapata sasa $50 par semaine et jusqu'à nos jours ba membre d'honneur wanaweza kushuhudia ça continue ainsi, hatuya kwa kana rupture ama tupate membre mwenye analia si alikosa pesa zake.
Umefanya
Furahimu asema shirika lao lilianza miaka 5 iliyopita, yaani kabla ya M23 kuingia mjini Goma. Gavana akiomba hata hivyo wakazi wa Goma kuwa makini kwa makundi mbalimbali ambayo yaweza kuwa ya matapeli ya kupora pesa za watu iwapo hawana garanti.
Niulize président leo, président, tukakupatia emwa nilivisemaka urudishe franga za watu zenye.